Utakumbuka kwamba Harmonize alitangaza nia ya kwenda kugombea kwenye jimbo la Tandahimba kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo, Harmonize alikuja kubadilisha na kusema kwamba amepitia sheria za kamati ya maadili ya chama, lakini pia bunge, akaona kabisa yeye Konde Boy kwa anavyojiona, anaona kabisa hatoruhusiwa. Kwa hiyo akawapongeza wana CCM ambao wamejitokeza kutangaza nia za kugombea nafasi hiyo, lakini yeye akajiondoa na kusema kwamba yeye ana hasira ya mafanikio mengi kwenye muziki, lakini pia ana hasira ya kupata tuzo ya Grammy. This time ukipita kwenye page ya Instagram ya kwake Harmonize utagundua kwamba ujumbe huu umebadilishwa na ameondoa kile kipengele cha Grammy. Hii inawazisha sana, ni Harmonize amejipima, ameona bado hana level za Grammy au ni nini ambacho amekifikiria na kuondoa neno hilo ambalo amekuwa akilitaja mara kwa mara. Harmonize kwenye posti yake ya kwanza alikuwa ameandika, nimepitia sheria za kamati ya maadili ya chama na bunge, simuoni Konde Boy, kwa ninavyoona hata kusema bombo clat sitoruhusiwa, akaweka emoji ya kucheka. Niwapongeze wana CCM mliojitoa kutangaza nia za kugombea nafasi tofauti tofauti, especially vijana, akaweka emoji ya kuwapigia makofi. Akaendelea kwa kusema dini yenye wafuasi wengi ujue inakubalika. Tandahimba, chagueni kiongozi bora atakayemsaidia rais wetu miaka 5 ijayo. I'm hungry for the Grammy and more success music, kwamba ana hasira na Grammy lakini pia mafanikio mengi ya kimuziki. Akaweka emoji ya kushukuru, akaandika 30 inshallah maybe, kwamba inawezekana 2030 labda ndo akagombea, alafu akatagi ngoma yake mpya hapo ambayo ni Best Couple akiwa na Rude Boy kutokea pande za Nigeria. Katika upande wa page yake ya Instagram sasa hivi ukiingia, Harmonize ameacha ujumbe ambao umekuwa tofauti kidogo na kuondoa neno la Grammy na kuandika, nimepitia sheria za kamati ya maadili ya chama na bunge, simuoni Konde Boy kwa ninavyoona hata kusema bombo clat sitoruhusiwa. Niwapongeze wana CCM mliojitoa kutangaza nia za kugombea nafasi tofauti tofauti, especially vijana, akaweka emoji ya kuwapigia makofi. Akaendelea kwa kuandika vile vile, dini yenye wafuasi wengi ujue inakubalika. Akaendelea kwa kusema Tandahimba, chagua kiongozi bora atakayemsaidia rais wetu miaka 5 ijayo. Alafu akaandika I'm hungry for more success music, akaweka emoji ya kushukuru kwa mikono. Sasa hapa ndipo ambapo pamebadilika, ambapo Harmonize ametoa lile neno Grammy na kuacha hiyo more success music. Akaendelea kwa kusema 30 inshallah maybe, akaacha Best Couple featuring Rude Boy kutokea pande za Nigeria. Ametoa lile neno la Grammy. Kuna mengi sana ya kuwaza ama kuna mengi ya kujiuliza. Vipi kitendo hiki labda kimeleta maswali ya msingi kwa Harmonize? Bado anafikiria ndoto ya kwenda labda kimataifa au anajaribu kujipanga upya kwa namna ambavyo ameondoa hilo neno la Grammy. Lakini kwa msanii kutaja Grammy ni kuonyesha ndoto kubwa, lakini kufuta neno hilo kwenye tamko lake kunaweza kumaanisha kwamba yeye mwenyewe ana wasiwasi na jinsi watu wanavyomchukulia yeye kama msanii. Inaweza ikaleta wasiwasi huo. Wewe unaonaje? Ni sahihi kwa msanii kama Harmonize kutangaza ndoto kubwa kama Grammy na kufuta maoni yake? Ina maana ni yeye ameona hatoshi? Maswali ni mengi sana. Wewe kwa upande wako unaona nini? Utaandika hapo kwenye uwanja wa comment. Taarifa hii Instagram tumekuwekea @simulizi na sauti. Comment ni nyingi sana. Uandishi ni wa kwake Enki Frank. Huyu akaandika, kwa mziki upi kijana sasa hivi atoi tena hit song, yani kijana hit yake ya mwisho ni Single Again. Huyu ameandika hivyo, ni maoni ya mdau kuu. Huyu anasema anahangaika huyu, akaweka emoji ya kucheka na kunyanyua mikono. Mwingine akasema akili timamu zimemrudi, mwanzo aliandika akiwa amelewa. Mheshimiwa mbunge wa Tandahimba akamtania na kuweka emoji ya kucheka. Huyu akasema tatizo lake hufanya mambo kwa miemko. Mwingine akasema mbona ana tuzo nyingi sana, aache kujisumbua na Grammy. Huyu mwingine akasema Harmonize ni msanii mzuri ila ni miongoni mwa wasanii wanaokurupuka sana. Mwingine akasema yeye mwenyewe ana wasiwasi naye. Mwingine hapa akaandika kiki. Mwingine akasema anataka ubunge ndio maana. So kuna maoni tofauti tofauti, na haya machache umeona moja kwa moja yanaenda against na Harmonize. Wanaona kama anakurupuka kwenye kuandika vitu ama kufanya baadhi ya vitu. Kwako wewe unaionaje na hayo maswali mengi ambayo nimekuuliza hapo? Dropisha comment yako kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi ni Sadi TZ. Hii ni Simulizi na Sauti.